Sehemu pekee unapopata yale ambayo unastahiki kupata. Langu jina naitwa Omar Salum. Karibu sana katika mwendelezo wa yale ambayo tumeanza kukuletea toka pale awali. Kwa siku ya leo tukiwa ndani ya viwanja au ukumbi wa Ubungo Islamic ambako kuna semina elekezi kwa wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha nne, lakini pia wale ambao wanakwenda kwenye mitihani yao ya kidato cha pili. Na hapa pembezoni mwangu niko na mwanafunzi ambaye anataraji kuhitimu masomo yake mwaka huu. Bwana, salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mansuri Jailani Saif kutoka Kimara Sekondari iliyopo Kimara.
Mansuri kutoka shule gani? Kimara Sekondari hadi Ubungo Islamic. Nini kimekuleta huku?
Nimekuja kupata mafunzo mbalimbali na namna mbalimbali na elimu juu ya kuelewa au kufanya au kumalizia mitihani ya kuhitimu kwa sisi wahitimu. Naam.
Bila mafunzo haya unahisi kwamba kuna kitu chochote ambacho ungekuwa umepungukiwa?
Ni vizuri kwangu mimi naona kwa kupata mafunzo kwa sababu bado sijafika kwenye mitihani yangu, kwao nina vitu ambavyo natakiwa nishawishiwe, ushauri ya nahitaji.
Kipi ambacho umeondoka nacho siku ya leo ambacho hukuwa nacho? Sasa leo unasema narudi nyumbani, kuna kitu ambacho nimetoka nacho, sikuwa nacho wakati nakuja.
Kwa leo alhamdulillah nashukuru nimepata ushauri mbalimbali na maelekezo jinsi ya kujibu mtihani na nasaha mbalimbali kutoka kwa viongozi wa Islamic Ubungo ya jinsi ya
Wale ambao hawajaja, unahisi kuna vitu gani ambavyo wamevikosa?
kwa wale ambao hawajaja kweli kuna vitu ambavyo huenda kwa wamevikosa, kwa sababu tumepewa maelekezo mbalimbali juu ya kujibu mitihani, changamoto ambazo zipo na maelekezo yake. Kwa unaona kwamba tayari labda kuna vitu ambavyo wao wamekosa, ila inshallah Mwenyezi Mungu basi nao atawaongoza huenda kwa
Maandalizi ya mwanafunzi mwenyewe na hii dua vina uhusiano gani? Kama mtu hakujiandaa vizuri akaja tu kwenye dua, unahisi kwamba inaweza kuleta matokeo chanya hata kama hujasoma?
inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akatujalia wote kutokana na dua hii. Kutokana na dua ni ibada ya, kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu na dua tulioipokea basi huenda akatunyoshea mitihani pale pagumu ukawa pepesi, tukaweza kufanya mitihani vizuri inshallah, basi tukafaulu wote kwa ujumla.
Bwana, kushukuru sana.
Asante, nashukuru.